Check one two one two.
Check one two. Check one two. Check one two. Check one two. Mic check one two, moja mbili tatu. Sawa.
Check one two.
Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association.
Check.
Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 23 2323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 23 2323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 23 2323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 23 2323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 23 2323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 23 2323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news.
Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, Good news! Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news! Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news! Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news! Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news! Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news! Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news! Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme. Na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code Kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 232323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website.
My name is Kevin ama Muhia wa Maingĩ. I know most of you have been watching me in these digital platforms, and today I have the privilege to be hosting a Real Estate Association of Kenya as they delve into some of the issues, some of the common issues that are affecting the land or ama the real estate, the whole real estate thing, the companies, the ownership, I know there are so many questions that you guys have been having, and of course today we'll be having a very sober discussion over here. And as you can see, I have my panelists over here. And without much ado, let the chairman, Murang'a, introduce us and welcome us to this discussion tonight.
Oh.
Karibu sana, Mr. Chairman.
Thank you so much. Namsalimia nyinyi wote, hamjambo jioni ya leo. Thank you for watching us live. I know it is good morning to many. I know it is good afternoon, and also I know it is good evening to us here in Kenya. So feel free to watch us, feel free to ask questions that maybe you'll be having pertaining real estate. And I'm here to welcome you here at Murang'a. I'm the chairman. I'm Paul Kimani from Wicked Property.
Thank you.
And I'm happy I'm a member. So I'll just, in a very quick way, just introduce the members that I have here. Just they mention their name and the company they regulate with or they perform with.
Okay.
Hi everyone. My name is Daniel Wajohi, a director from Dominion Ridge Properties Limited, and we do deal with properties here at Kenol and its environs, and we are a member of RESA. I look forward to get so many benefits from it. Thank you.
Okay.
Hi everyone, my name is Ken Gitau from Frolman Property Merchants Limited. We're also proud to be associated with Real Estate Association Kenya. Thank you so much.
Good evening. I'm Catherine Wamboi, Royal Meadow Realtors. We are also glad to be here and also to be part of this conversation. We also deal with land, and we are happy that we have an association right now that can talk on behalf of us. Thank you.
Good evening, everyone. I'm Nexus John, Director, Nexus Charters Limited. I'm much humbled to be here, even to discuss more about the lesser body that have been regulating us to bring the legit and the trust to our customer. Thank you.
Good evening, everyone. Nĩ ngwenda kũmũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩa othe mũratwĩrorera mwĩ thĩ cia kũraya na gũkũ Kenya. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Murang'a. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lewis Nyoike wa Kabutha, ndĩ director wa kambuni ĩtagwo Lex Cares Realtors, na nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni na njĩra nene na timu ĩno ya RESA. Na ũndũ ũmwe tũrenda kũmũhakikishĩra nĩ atĩ rĩu wĩna kamweke ga kũgũra kĩndũ legit na kana mũgũnda mwega ũkuona taitũ, na ũndũ ũcio ũkorwo atĩ nĩ ũgũkũrehera gĩkeno gĩa thithino yaku. Ũguo tũrekwenda kũmũnyita ũgeni mũno, tũtwarane hamwe nginya mũico, na Ngai amũrathime mũno. Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you so much. And now, Mr. Chairman Murang'a, you will give me the opportunity to introduce our panelists today. And of course, if you're watching us on Facebook, keep your questions coming. Alafu tutakuwa tunachanganya lugha, tutakuwa tunafanya na Kiswahili, Kizungu pamoja na Kikuyu. And if you're watching us from the Real Estate Association of Kenya page, from my page, anywhere you're watching us, Please keep the questions coming. The questions relating to real estate, we will answer all your questions from the panelists over here. And now let us have an introduction of our panelists of the day, starting from my end here.
Good evening. My name is Elizabeth Juguna, Director of Risi Investments Limited.
Wow. Next, we have
Good evening, viewers. I'm Keru Kamau, Chairman, Director, Big Block Properties, an authority in Kenya.
Good evening, our viewers. My name is Peter Gitau Kariuki, Director, Olive Limited, and also National Treasurer of RESA. Karibuni sana as we answer your questions.
Asante.
Hi, good evening, investors. This is John Waweru, Director, Think Real Estate, and privileged to be a member of RESA, and moreover, an official at our Oversight Committee. So I welcome you here for all the questions regarding real estate, especially here in Murang'a and let's say all over Kenya, because we have those answers on our fingertips. And we are happy, guys, for joining us this evening to watch us. Feel free to ask any question that you may have.
Good evening, viewers. This is Anthony Kirago, Director, Wilcrad Property Company Limited. We are based here in Kenol, but interest cuts across this country. So thank you so much for joining us wherever you are across the globe. Kindly keep those questions coming, na tunajua tutasaidiana, tutawajibu. I'm a proud member of RESA, that is Association of Real Estate Stakeholders. Wengine labda hamjui hiyo ni nini, muulize maswali yote tutawajibu jioni ya leo. So Mungu awabariki as you join us for the next few minutes that we shall be answering your question. Thank you.
Wow, thank you so much for the brief introduction. I know we don't have a lot of time here. And for a start, I will ask this question to our treasurer over here. I need to know, like, among the viewers, I know there's so many people want to know what is RESA.
RESA is an association of real estate companies, and we decided to come together so that we can start doing legit business. And we know that most of our clients have been defrauded their hard-earned money because of dealing with fraudsters. And we know there are people or companies that do genuine business, and these companies are members of RESA. All these members that you see here, now we are in Murang'a. We have the charter, the Murang'a charter or the Murang'a branch. And if you want to acquire properties within Murang'a and its environments, you can really come to one of these directors, our companies, because they have already come out to prove that there are people who usually do genuine business. And above all, we realize that when we are apart, we are very weak, because also as investors in land and properties, usually also fall under hands of fraudsters, and majority of our clients usually don't know. But right now, we are telling you, if you want to buy any property within the boundaries of Kenya, within this area of Murang'a and beyond, kindly go to our website. We still have an SMS code that you can send a question. Then you will see if you are buying from one of our members.
Yes, and let me tell the viewers the SMS code. You just SMS to 23878, ama you may call 0742 232323 before you make any purchase of land. Now I have a question here, and I will direct it to Risi here. What was the inspiration behind starting RESA?
Well, like he said, RESA is supposed to sanitize the real estate industry and just protect clients from getting defrauded. Now, also, we are in the real estate business, and we, because of Certain clients being defrauded, they tend to not trust others because of that situation. So we felt as an association, we should create an association where these clients are able to be protected, their interests are protected, and also money is protected from fraudsters. So in a nutshell, that is the purpose and that is what RESA stands for.
Yeah, so the main objective was to protect the land buyer.
Yes.
But I know this is a funny question, but companies can come together for good interest and for bad interest.
True.
You know the question I have in mind.
I think so. But okay, just
Could RESA maybe tuseme ilitengenezwa to protect now the land selling companies?
No, no, that is not the purpose of RESA. RESA, yes, we do have certain structures that do protect land selling companies, but the main goal is to protect the interest of our clients. We are really tired of having fraudsters just sell and then defraud clients and then other people not trusting us in the name of someone else and what they have done wrong. So in order to make sure that this whole real estate industry is safe, is guarded, is just outlives us, we have to be able to align the industry. Yes.
Wow. I have a question to our chairman over here. I need to know, or for the sake of other land companies that have not joined RESA, what are some of the requirements before a company joins RESA?
Thank you very much for that question. I think before you come and join RESA, you just need to talk to us and come to our office. Then you should be forwarded by any other company that is a member of Real Estate Stakeholders Association, so that they can bring you front. Then we'll have to do you some tutakuuliza maswali, then we see what you have been doing in the past future. No, the time that has passed and how have you have been performing. Kwa hivyo ikiwa umekuwa na madoadoa, basi tutakuuliza maswali na kama kutakuwa na shida fulani, basi tutajaribu kuangalia those people that you have offended or all that. But if you are clean, you have no reason not to come forward, come to us, and I think everything will be okay. So there are no strict, we don't have, hatuna mambo mengi ambayo tutakuuliza, lakini iwapo kuna mambo ambayo yatafanya tusikia kwamba utakuja kuharibu jina letu, basi tutakuangalia, na iwapo umekuwa na makesi ambayo yatakufanya usiingie katika RESA, basi tutakuzuia kwa sababu hutakuja kuharibu jina letu zaidi.
Ni kweli.
Yeah.
Wow. Now I think to our viewers, natumai tunaendelea vizuri and I'm also waiting for your questions. Keep them coming in. Tutakuwa tunazisoma hapa, tunauliza. And now I have a question to one Mr. Kero over there.
That is me.
Mr. Kero is you. Apologies. To the Big Brook.
That is Mr.
That is it still. To the gentleman over there at the end. Yeah. I have a question, and this question relates to land issues. Siku hizi watu wananunua shamba, like juzi tumeona mtu ananunua shamba alafu zinakuja zinabomolewa. Like right now we have the housing project hizi za gava, na nachanganya hivyo Kiswahili Kizungu juu ya mtu mwenye maybe Kizungu inaweza kuwa nini kuelewa. Tunaona unakuja umenunua maybe that land. Some of the people are complaining that we bought this land in 1980, now tumekuja tumebomolewa. Are you stepping in as RESA kuangalia hizo kesi?
Thank you so much for the question. As RESA, ukiangalia kama umeangalia, ukiangalia kama zile projects kwenye tumeona watu wakibomolewa nyumba, kama RESA tumekuwa tukisimama pale na tunajaribu kumediate. For instance, tunaweza cite one of the cases yenye ilikuwa pale yenye tumeona tu juzi hapa Embakasi. As RESA we were in the front line trying to mediate between The owners wenye koti ilipea ile shamba. Na sasa sisi kama RESA tunakuja pale, tuna mediate kuona kama tunaweza pata suluhu, to see that we get a solution such that it will be a win-win for wenye sahii wamenunua hiyo mashamba na wamejenga pale, na pia mwenye koti ilikuwa imepea ile shamba. Kwa hivyo kama RESA tunasimama pale kuthibitisha ya kwamba kama clients, the investors, and actually wenye tunasema we are there to restore the confidence in real estate investment, because you realize in our country, because of such cases, people had lost confidence. And that's why as association we are in the front line to see that watu as investors hawatapoteza pesa. Na pia tunaelimisha watu. Pia kwa hii RESA kuna ile department ama kuna ile tunasaidia watu kuelewa what are you supposed to be doing. That's why we have such a forum where we are able to educate the Kenyans, the investors across the globe as they invest, what they are supposed to look into. And that's why we find in RESA it cuts across all the stakeholders. We have the surveyors, we have the lawyers, we have all the stakeholders who are involved in real estate, because you find there are so many players, stakeholders when it comes to real estate. Na pia tunaelimisha watu. Thank you.
Wow, I have a question to our treasurer here. I want you to talk about the issue of double allocation, reallocation. I buy land today and then after 2 years, mtu anatoka tu from blues. You know, this land is mine. How can one know that this land is mine? What are some of the processes that I'm supposed to do before I purchase land? For a layman mwenye anawatch kutoka huko nje hajainunua shamba.
Asante sana kwa swali hilo. Na ni jambo ambalo kama association RESA tumejaribu kuwaelimisha watazamaji, wawekezaji jinsi ya kuthibitisha shamba ambalo ni halali na lisilo halali. Na jambo la kwanza ambalo unastahili kufanya, na ukiangalia kwa wale watu wamebomolewa nyumba hapa na pale, ama utakuta kuna kesi ama jambo lile unalolisema la double allocation. One, hatuwezi kukataa hakika kuna ile corruption within the registries. Lakini jambo la muhimu ambalo tungeweza kusisitiza kwa watazamaji wetu na wa investor, wawekezaji, ni hili: do your due diligence. Jambo la kwanza ambalo unastahili kufanya kabla hujanunua kipande chochote cha ardhi, uitishe stakabadhi ambayo itathibitisha mwenye kukuuzia lile shamba ndiye mwenye kuimiliki, mwenye mumiliki halali. Hilo ni kusema kama ni kampuni utaona title ile imeandikwa jina la kampuni. Kama ni mtu binafsi utakuta hilo jina lake ndilo ambalo liko katika ile hati miliki, the title deed. Kwa hivyo hilo ndilo jambo la kwanza. Unaenda unafanya search. Baada ya kufanya search, maana bado utafanya search na labda mtu mwingine utapata ako na title deed. Jaribu kujua historia ya shamba lile, nani aliyemiliki. Ukiangalia katika kurasa ya pili ya title deed, inakuanga na historia ya kuonyesha subdivision ilifanywa ni ya ngapi na ya ngapi.
Title deed, yeah.
Lakini cha muhimu sana, enenda katika registry kupitia mawakili, uitishe kitu inaitwa green card search. Search ya green card hiyo ndiyo huwa inabeba historia ya shamba. Baada ya kuthibitisha historia ya shamba, umeelewa hadi ambaye saa hizi anamiliki shamba lile, ambaye anataka kukuuzia ndio sasa liko katika jina lake. Baada ya kufanya hilo, sasa kile unastahili kunenda, enenda tu tena pale kwenye ardhi, fanya the due diligence kwa neighbors.
Neighbors.
Hilo ndilo la muhimu sana.
The area, eh?
The area. Jua kutoka kwa chief, watu wa kanisa, hata mwingine, wakati mwingine mlevi atakusaidia. Mlevi tu anaweza kusaidia. Akueleza hiyo shamba inakuanga na kesi. Kwa hivyo hata mlevi anaweza kukusaidia. Hilo ni kufanya the due diligence. Maana ukweli tujue tuko katika nchi ambayo kuna watu wazuri na watu wabaya, watu ambao ile kula mlungula, yani the corruption ambayo inasababisha mtu kuwa shamba moja liko na two title deeds.
Two title deeds, yeah.
Zingine ni vizuri vile vile kuthibitisha kama hakika hii title deed ni genuine, na maana zinaweza kutengenezewa tu kule mitaani katika vitongoji, yani kule kule tu za nyuma. Kwa hivyo ni vizuri kuthibitisha, na ukijua basi umethibitisha mambo ya green card, umethibitisha na search, umefanya vile vile pale maeneo umejua historia ya shamba lenyewe, basi itakuwa ni vigumu sana wewe kujua. Lakini hebu utauliza wale wote ambao unasikia either wanabomolewa, utasikia tulipewa certificate, yeah? Tulipewa allotment. Hiyo allotment tunaweza kuiprint tu anywhere.
What's the difference between a certificate Allotment and title deed.
Unaona kama shamba, tuseme shamba hili lilikuwa eka 100. Tuseme limenunuliwa na kundi ama kampuni na watu hawajamaliza kulipa lile shamba, unaweza kupea watu the allotment, wanafanya balloting, eh? Yeah? Kama mlinunua pamoja kama kikundi, mnafanya balloting. Kwa hivyo wewe namba yako uliwekwa ni namba 20, yule mwingine akachukua ballot ikampeleka namba fulani. Kwa hivyo wakati hiyo stakabadhi inapewa kwa wakati ule, lakini hiyo si kusema inajulikana kisheria. Ni kwa sababu huo ulikuwa ni mpango wenyu wa wale mlikuja pamoja mkanunua nini lile shamba.
Kisheria hiyo shamba haijulikani yako.
Kwa hivyo you are being given an allotment. Na shamba zingine ambazo ziko chini ya county governments, yeah? Wakati mwingine wanapewa allotment. Unaona? Kwa hivyo lakini stakabadhi ambayo ile unaita certificate, kuna certificate of lease, yeah? Ukiangalia title deed ambazo ziko katika municipality zinaandikwa certificate, title certificate, eh? Certificate of title. Lakini kuna zile bado ziko absolute ambazo ni just title deed, lakini hali yake ni absolute, kusema ustahili kulipia kodi na mambo kama yale. Kwa hivyo kuna utofauti na ni vizuri vile vile watu kuuliza, umenipa allotment, umenipa certificate ama umenipa nini? Kwa sababu watu hupotezewa mahali pale.
Talking of allotment, and I want to be fair enough, I want to switch. Mr. The director of Think Real Estate, hajajibu swali yote, Mr. Waweru. Talking of double allocation, no, talking of allotment, lease, I need you to educate our viewers. What are some of the places you should avoid buying land?
Right? Buying land.
Buying land, yeah.
Okay. Hello guys, this is Waweru, Director Think Real Estate. Thank you for the question. I would say now in Kenya, there is no place that you can't buy. You can buy everywhere in Kenya, as long as you are buying something that is legit, as long as you are buying the land from the legit people, and you have done enough due diligence, you have done enough searches. I will just narrate a small story yenye mimi nilipitia last month, December. Kuna shamba nilikuwa nataka kununua 2 acres just around here in Kenol. Nikaenda nikapenda, nikapelekwa na brokers, nikaenda nikapenda shamba, nikaenda nikafanya search, nikafanya hiyo our treasurer anasema inaitwa a green card search. Juu sisi watu wa kununua mashamba, we do more due diligence yenye iko extreme than wenye sisi huanga tunauzia. Hawajuangi hivyo juu we are taking a bigger risk than them. Juu sasa yeye akikuja ni mimi nimuuzie ploti kama zenye nauza Makutano za 200, hiyo shamba mimi nimewekelea kama 20 million. So yeye aki lose 200, I'm losing 200, 20 million. You can see. So sasa sisi nikafanya hiyo yote, nikaenda nikachukua map, nikaangalia juu kuna watu wengi, na hiyo nitawaelimisha, who believe that search is everything. Yani akikuja kwa ofisi yako anakuambia, "Leta search, mimi nataka kuona search." Whereas search is not everything. Juu nikikuuzia hii ploti kama hapa Kenol, hii plot ni Makoyo Kimorori block 3, namba bra bra. So na iko na jina kama tuseme imeandikwa Think Real Estate. Ukienda ufanye search, search only show you who is the owner of the land. Search haina location. Unaelewa? That's why unaonanga mtu ameuziwa ploti, amekuja ameonyeshwa yenye iko karibu na barabara, ameambiwa ni commercial, amenunua na alifanya due diligence, alienda akafanya search. Juu watu wengi who believe it's only search. So unakuja kujenga, unaambiwa, "We Ngoja, shamba yako haiko hapa, iko huko kwa mto."
Ngoja. Kwa huko ndani.
So juu wewe una believe at search is everything.
So search is not everything.
It is not everything, my friend.
It doesn't show the actual location.
The actual location.
Hii location tunapata kwa nani?
Kwa surveyor.
Surveyor.
Yes.
So you go buy a map, that's where you get now the location of the parcel that you want to buy. So sasa mimi nikaenda nikanunua map, nikaona shamba iko sawa. So sasa ni kuambia broker, sasa leta mwenyewe tu ninunue shamba sasa. So mwenyewe venye alikuja ni mzae kabisa, juu hata title ilikuwa inasoma, alichukua title 19 1988. So hata sikuwa nimezaliwa mimi. So sasa nikashindwa, ni mzae ako almost 80 something years na ako na watoto wake hapo. Kitu ingine naweza ambia mtazamaji is ni vizuri kusikiza concern, nini, conscience yako.
Conscious.
Unaisikiza. Sasa mimi nikasikia, ai, hii shamba bado.
Bado.
Nikarudi sasa venye treasurer anasema kwa shamba yenyewe sasa. Sasa nikauliza neighbors, "Hey, ni aje hii shamba mnaijua?" "Tunaijua, mwenyewe anatokanga Nyeri." So nika flashback, huyu mwenyewe, huyu mzee alikuwa ameniambia ni wa Kabati.
Oh.
Unaona, sasa nikakuwa na question.
Na anatokaga Nyeri.
Sasa nikamuuliza, "Na mnajua watoto wake?" Huyo madhi akaniambia, kuna mmoja alikuwa anakuja huku lakini hakujangi, lakini nasikianga ni mjeshi. Na sasa nikasikiza mzee alikuwa ameniambia watoto wake wote vijana wako US, so wako na watu wasichana tu wawili.
Hizo story hazipelekani.
You get it? Nikauliza, "Uko na namba ya kijana?" "Eh, niko nayo." Nikapewa. So ile siku tulikuwa to meet ni buy shamba, nikapigia kijana. Okay, unajua kuna familia zingine wanga hawashikani. So maybe nikasema mzee hakuwa anataka kuniambia about the kijana, maybe hawako in good term. So nikapigia kijana, nikamwambia, "Ni aje, we unaitwa fulani, eh? Mko na shamba Keno? Babako anaitwa hivi?" "Eh, anaitwa hivi." "ID number ni hii?" "Eh." "Amekuambia anauza shamba?" "Ai, mzee gani? Si huyu mzee wako?" Ananiambia, "Mzee wangu aliaga 10 years ago."
Oh my God.
Unaona?
We.
Sasa na ID ilikuwa sawa, inasoma mzee wake.
Kila kitu iko sawa.
Title iko sawa, green card iko sawa, search iko sawa. So sometimes maybe we ask our elders wenye wako in this business sana, what can we do?
There's a lot.
Unaona, so it is tricky.
It's a lot. It's a lot.
It's a tricky game yenye ina need a lot of wisdom.
A lot of wisdom.
And a lot of due diligence.
Due diligence.
Otherwise unachotwa tu life ukiona wewe una trust mzee.
Asubuhi. Wow, thank you so much for that very long but good answer, and we can all learn from it. Na pia if you're watching, tutumieni maswali, tutumieni maswali, tuko na muda. Na pia ni vizuri niwakumbushe our SMS number for checking kama kampuni iko kwa Real Estate Association of Kenya ni 23878 ama unapiga 0742 232323. Now I want to go back to the treasurer. I want you to tell us about there is the issue of riparian. Is it riparian? Riparian, yeah, land. I want you to educate the viewer about how one can identify hapa sifai kujenga. Juu unapata watu wamejenga, kesho the government, hii ni road reserve. Hapo napo kunaenda aje? How do you identify?
Asante sana kwa swali hilo na ni nzuri sana. There are areas that have been already reserved. Na nikisupport mwenzangu hapa hivi, wakati unafanya the due diligence, wakati unafanya hiyo search, ukishanunua what we call the area map, zile shamba zote ama sehemu ambazo ziko restricted, utakuta already kwa nini is restricted.
Kwa nini? I want to get the nini.
Okay, the nini, ya? Nataka kusema kwa green card there are areas that are restricted. So, and one thing that you must know, riparian land kutoka kwa mto, from the center of any source of water, yeah, you calculate 70 meters both ends from the center.
from the
Kama ni mto hapa katikati, utahesabu hivyo. Kwa hivyo hapo ustahili kujenga.
Ya hustahili kujenga. Lakini vizuri vile vile kusema kuna maeneo mengine ambayo inaonekana kana kwamba ni chemichemi na ni shamba la mtu. Ya? Na utakuta mahali pengine, tukisema tu kwa mfano Eastleigh ilikuwa inakaa tu kama chemichemi na yote saizi imejaa manyumba. Kwa hivyo si kila mahali, lakini kuna mahali ambapo pako restricted, ni pa serikali. It's a reserve, government reserve. So huwa inaonyeshana all the areas that are restricted. Kama mahali pengine pamepita vitu kama pipeline ambayo imepita chini, unaweza kosa kujua. Yeah? But wakati unaenda kufanya green card search, utakuta a certain area that is restricted within that parcel of land ambao wenyewe maybe walikuwa compensated kitambo, lakini wewe hujui, maana kama ni pipeline imepita chini, si kama sima, huwezi jua.
Yeah, huwezi jua. How about reli?
Yeah?
Tuseme reli imepita pale, unafaa kuangalia how many meters from the rail line.
Na ni vizuri Wakati unanunua hizo area map, huwa zinaonyeshana kuna vitu ambapo yani kuna infrastructures ambazo zinapita kama barabara, sitima, reli, huwa inaonyesha kwa map. Kwa map huwa inaonyesha. Ni vizuri hata mtu mwenyewe kwenda kununua what we call RIM. Yeah? Registry Indexed Map. Ukinunua utakuta mambo yale yako restricted. Na ni vizuri, it's part of due diligence. Na tunataka kueleza watazamaji wetu ya kuwa wakati unanunua shamba kwa kampuni, hiyo ndio uzuri, kwa sababu sisi kama kampuni, hiyo inakuwa ni kazi ambayo tumefanya, tunafanya kabisa ili kuzuia sisi wenyewe kwenda hasara.
due diligence.
Maana kama jinsi tumepewa mfano, hivyo ndivyo huwa inafanyika. Kwa hivyo ni vizuri kununua kwa kampuni sababu zinafanya all that due diligence.
Kampuni na kusave the hassle.
Asante.
I want to come to Mr. Kero. Thank you for the answer. Nowadays, you find that an area, let's say we have an estate here, and then out of blues, kunaanza kusprout apartments. Is RESA protecting the people who invested in, let's say, the developments? Restrict, I don't know how to call them, but Yeah, Development.
It is called controlled. Control, yeah.
Are you getting in place to protect the watu wenyewe, tuseme wamejenga hizo nyumba zao kama estates? Is RESA protecting those people?
Asante sana. As you have said, RESA has come to solve all these problems. Na wakati ambapo project yote inapoanza, kuna zile ambazo tunasema ni controlled na zile zingine ambazo ukija ununue shamba, unaweza ukajenga chochote ambacho unataka. Unaweza ukajenga nyumba ya kukodisha, unaweza jenga nyumba ambayo si ni ya kuishi. Kwa hivyo tunapata ya kwamba kuna tofauti na wakati wote ambapo project inaanza, utakuta ya kwamba kuna social amenities ambazo zinaanza zinawekwa kando kwa sababu ya iwapo ni controlled. Utakuta ya kwamba kuna viwanja, utakuta ya kwamba kuna mashule. Kwa hivyo wakati wote ambapo project inapoanza, utakuta ya kwamba kila iwapo ni kampuni imenunua hilo shamba, itakuwa tayari imesema ya kwamba these are controlled Development.
Development.
Na kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye anapaswa kuja kujenga ghorofa, kwa sababu itakuwa jambo la aibu sana wakati ambapo umenunua shamba, ukataka kujenga nyumba yako ya kuishi, kisha kesho ukute ya kwamba kuna ghorofa ya ghorofa 8. Kwa hivyo ukiwa kwako ndani, kila mtu anakuona kwako, Hauna what do you call it?
Anakuona ukiwa chini. Privacy.
Hiyo privacy. Kwa hivyo hata utarushiwa. Sisi kama RESA tunajua kwamba kuna mashamba ambayo iwapo umenunua shamba kubwa, of course huwezi ukanunua shamba ndogo kisha ukasema ya kwamba hili shamba ni controlled, likuwa ndogo sana. Lakini kuna mashamba ambayo ni makubwa na tunajua kwamba kuna estates kadha ambazo tunazijua, kwa mfano Thika Greens, kuna zingine ambazo pengine zinauzwa na ukajua ya kwamba hapa hupaswi kujenga jumba kubwa. Kwa hivyo wakati wote ambapo wewe ni mnunuzi wa shamba, ukitaka mahali ambapo ni controlled, utauliza. Iwapo sisi kama wanachama wa RESA tutakuelezea, ukicontact ofisi yetu, tutakuelezea kwamba hapa unaponunua si mahali ambapo unaweza ukajenga ghorofa. Iwapo ulikuwa na haja ya kujenga ghorofa, basi tafuta mahali pengine. Kwa hivyo we are there to protect our customers, na ndipo tunasema ya kwamba iwapo unataka kununua shamba wakati wowote ule, tafadhali Zungumza na ofisi, uliza kama huyo, kwa sababu atakudanganya ya kwamba these are controlled project ama whatever. So always, whenever you are purchasing anything, kindly contact us.
Contact RESA.
So that we can advise you on the way forward.
And the number is Yeah, and the number is 0742 232323. SMS line is 23878. And I want to come to Risi here. When RESA started, the government now was starting the affordable housing. Do you feel as if the government is in competition with real estate companies?
Not at all. We are both here to offer solutions to the people. We are both working, we are looking to work together in order to offer solutions in investment, people looking for homes, people wanting to have their own place. That's what we are all here for. So we have the same goal in mind.
The goal is to
The goal is to ensure that each Kenyan owns a home.
A home.
Exactly.
Wow.
Yes.
Good answer. I want to get back to the treasurer, Mr.
Gitau.
Mr. Gitau. What are some of the challenges that RESA is facing?
One of the challenges that we are facing as an association is how to deal with the county governments.
County governments.
And also national government. We've been experiencing challenges when county governments are coming up with spatial plans without proper public participation. And since we are stakeholders in this industry, they are really not contacting us. And this is a big challenge, and I would like to maybe encourage our MCAs, our governors, that when they are coming up with these spatial plans, let them engage RESA. Right now we have an association. Initially we didn't have an association that they could have contacted, but at least we have come together. We know what exactly, we are the creators of these parcels. We are the creators of these plots. We are creators of these centers. Yeah? Because we are there, we go even to interior places. We start a project, we do all the development that the government is not really giving us any incentives, which we are looking for, like the county government.
Is not doing.
There are certain areas, interior area centers that we usually go buy parcels of land, and we incur a lot of costs in improving the roads or even drilling boreholes, because we do value additions to our properties. So we would like maybe even the county government and national government to give us incentives when you are doing such projects.
Projects,
So that is one of the challenge that we are facing, that there is no proper engagement within the national government. There are policies that also the national government has passed that are quite not really giving a good business environment.
Environment.
The introduction of so many levies and taxes within the industry are really affecting our businesses. Because it is making land being a very expensive asset or factor of production. So we are looking forward that even when the government is deciding to add taxes or introduce levies, let them engage the RESA especially, because now we are an association. Initially we didn't have. So that's where we are here to bring solution in the real estate.
And to bring change.
Thank you.
Wow. I want to come to Mr. Keru here. Assuming a company in RESA has become rogue, how do you deal with that company?
That is very good. At RESA, we have something we call elders. We have the people we have chosen ambao tunaita wazee.
Wazee.
These are the people who have tunaweza sema ya kwamba wana tajriba katika haya mambo. Ni wazee ambao hawezi wakafanya maamuzi ambayo yatasikika ya kwamba yanamuumiza mtu. Kwa hivyo in the elders ambao ni watu ambao wamechaguliwa na RESA, kesi yako itapelekwa pale. Kwa hivyo iwapo utapatikana ya kwamba una what do you call it? Una kasoro ama kuna jambo ambalo unafanya lisilofaa, basi kesi yako itazungumziwa pale kwa njia inayofaa.
Na hukumu itatolewa iwapo utaendelea kuwa ama hutaendelea kuwa. Kwa hivyo hata kama ulivyoniuliza hapo mbeleni, kabla uje na utujoin, hawa watu ama hichi kikundi ndicho kimepatiwa mandate ya kuchunguza wale ambao wanatuunga.
Wale wanakuja.
Kwa hivyo iwapo ukiwa mnunuzi ama mwekezaji na you have been offended by any company, you have the right to come to our office at Spar Mall, ulete malalamishi yako ambayo yataelekezwa katika kikundi hichi ama kamati hii ambayo itatoa hukumu ama itasema ya kwamba hukuwa na makosa, na kwa hivyo utaendelea kuhudumu huko. Lakini iwapo utapatikana na makosa haya, basi njia mwafaka zitafuatwa na utalazimika, iwapo unataka kuendelea kuwa katika kikundi hichi, kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya. Iwapo ulikuwa umekula hela za wawekezaji, basi itakubidi uwa refund ndio basi uendelee kukua katika. So in nutshell I would say that if you really want to invest in Kenya, kindly usiinvest mahali ambapo, nimefurahi sana mahali ambapo hiyo kampuni haiko katika RESA. Nimepigiwa simu nyingi nikiulizwa na mtu hii kampuni, kwa sababu mimi nimeuza mashamba sana Kenya, naulizwa kampuni hii iko kwa RESA, wale ambao hawajui kutumia hiyo mitambo na kadhalika. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi iwapo kabla uwekeze, uliza kampuni hiyo kama iko kwa RESA na vile vile kama imekuwa na matatizo fulani. Asante sana.
So for the record, we can for the buyer there, mtu anafaa akuwe assured if a company robs you of your money, RESA iko na mikakati ya kuhakikisha pesa yako haitapotea.
Haitapotea iwapo kampuni hiyo iko ndani ya RESA. Kwa hivyo ukienda ununue huko kwa kampuni ambayo it's not our member, you know you might not be in that authority ya kuwafuata.
Yeah, hapo mnaweza shindwa.
Lakini kama Big Block, iwapo kama Olive, Risi, iwapo utapata ya kwamba iko katika RESA kisha wakughushi na kunyang'anye hela zako, basi njoo tutamfuata hiyo kampuni ambayo iko katika RESA na mambo yako yatashughulikiwa. Na nina uhakika ya kwamba kampuni karibu zote ambazo ziko kwa RESA, nyingi, ama tuseme nyingi, si zote kwa sababu hakukosi moja ama mbili, the possibility ya kunyang'anywa iko chini sana.
Yatakuwa mzuri.
Kwa hivyo tafadhali nunua kwa RESA.
Nunua kwa kampuni yenye iko affiliated na RESA. I want to go to Mr. Kiragu. Tunaweza kuwa tunasema ama tunaambia mtazamaji, RESA is here to solve all your issues, na I want you to highlight, sijui kama isha happen, but I want you to highlight some of the issues you as RESA have solved between the buyers and the companies that are already in RESA.
So asante Bwana Muhia. Ukiangalia kama sasa watazamaji, kuna wawekezaji wengi wamekuwa wameweka pesa kwa kampuni zenye ziko kwa RESA. Na ni vizuri pia ni point. Naona wengine wanauliza, unasema tu tutume namba kwa 23878. Ni pale unaenda kwa message, unaandika jina ya kampuni. Kwa mfano kama ni Wickland, unaandika pale ile namba, kampuni kama ni Wickland, then unaandika, una send the message to 23878. So utapokea response inathibitisha ya kwamba that company is registered na it is up to date, it is a member of Association of Real Estate Stakeholders.
With RESA.
Hiyo itakuthibitisha kwamba hiyo kampuni ya kwamba is a member of the association. So just getting back to your question. Tumekuwa tukipokea malalamizi. Najua kama venye Bwana Kero amesema, kuna watu wamekuwa wakileta their complaints na as RESA we have been able to solve. Na kuna bado hata zingine sasa hivi venye tunaongea zinaendelea. Cause first lazima tuangalie huyu the customer mwenye amekuja, lazima kwanza tuangalie, cause what we are saying, mambo ya real estate kama kununua mashamba iko na mashida mingi. Cause unaweza pata kampuni unakuja unalalamika, lakini unapata kama venye Bwana Waweru amesema, you can imagine kama angeenda alipe hiyo shamba, unajua pia yeye angekuwa amehadariwa, he could also be conned. So ungekuwa una blame Think ama director Waweru, lakini shida sio yake. So kuna ile matatizo unapata kama sisi as real estate, kama kampuni, unapata umejipata umenunua ile shamba, lakini ni venye unapata, as we are saying, remember in Kenya Unapata is a chain kama kutoka kwa mashamba, unaweza pata kama shamba imeshatolewa title ambayo ni legit, lakini unapata kuna mahali you can imagine kama hiyo alikuwa amefanya search, alikuwa amefanya, amenunua green card, lakini isipokuwa ni venye alirudi ground. And that's why we are insisting on thorough search, na sio tu search kwa mashamba, mpaka ground. So nirudi pale wenye wamekuja, we have solved quite a number of them. Kuna, as we are talking, there are companies that are disciplinary, because lazima pia kama RESA, we are not here to sanitize wenye wanafanya vibaya. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tuangalie kama client wenye ulikuja invest, we do a lot of investigation to know hiyo shida ilitokea wapi, because unapata kuna mwingine as a company, unapata kama director wenye wamenunua mashamba, hata yeye ni kukonua alikonua. So tunajaribu, tunakaa chini kama clients, tunakuja as RESA, tunaangalia venye tutatua, kama tunakuja na plan, kama ni kurejeshwa pesa, ama kama ni ile kampuni inanunua shamba ingine inawapeleka pale. So we are there to ensure as the investors, remember we are saying we want to restore confidence. Hatutaki mtu yote apoteze pesa, lakini lazima tuangalie huyu mtu mwenye mnasema ama hii kampuni inasemekana kuna pesa ya watu fulani imekula ama imechukua, walikuwa na hiyo motive? Was it deliberate? Because ukifanya investigation za zingine unapata, in quite a number of them utapata hata wao hakuwa ati wamekaa chini wamepanga ya kwamba they are out to defraud the Kenyans.
Utajua.
Ni venye tu mtu anaenda anajipata na unajipata in such a mess yenye tuko hapo as RESA, tukae chini, tuongee na wale directors wa ile kampuni, tuangalie venye tutasuluhisha hiyo mambo ya kwamba as an investor hutapoteza.
Unajipata kwa fix.
Na pia, cause again we are saying we want to protect the reputation of this of RESA na pia ile kampuni.
Of this.
Na ndio maana tunasema and vizuri tuambie investors wenye wherever you are across the group, any time you find a member in this association ako na kashida, don't be quick kwenda kwa media. Unajua saa zingine unapata watu wamekimbia, ni vizuri kwanza Wamekimbia kwa Kameme na kwingine pale.
Wamekukimbia kwetu.
Lakini kabla tunajua tumwambia kabla ufike pale, ni vizuri upige hii namba. Just call, go call to the number 0742 23 23, na pia on Facebook. Na ni vizuri niwaambie wenye tumepea watuongoze in the association, they are very reachable people wenye hata kama ni kutembelea pale penye huko. Saa zingine unapata they are sacrificing. Wanapata kama ni kampuni iko Coast, unapata wameenda pale kufanya the investigation. Kama iko Nyanza pia unapata wameenda pale. Wherever you are across the nation, ni vizuri tunakusihi, anytime you find kuna kashida fulani, usikimbie sana sana tena kwa media, cause unapata ile labda katatizo yenye iko ni kitu ya kutatuliwa tu, ni venye watu hawajasikizana. 'Cause as our treasurer has said, unapata saa zingine kama venye umesema, one of the challenges that you find we are facing in some of the registries, labda ni issue ya title deed.
Hawajasikizana.
Unapata because of the taxes na zile regulations zimewekwa, na unapata kuna charges. There are so many things, so many changes are happening in the real estate kwa registry. Unapata you have done your part, unapata hiyo kampuni, lakini title labda nilikuwa nimekuambia ugoje wiki 2, lakini unapata kuna mambo ingine iko pale kwa land registry yenye imefanya title zikwame.
Zikwame.
Na hiyo ni complaints yenye tumesikia in different registries are cutting across the nation, yenye unapata sio tatizo langu. So labda uko pale unalalamika, hii kampuni fulani inataka kuninyang'anya, walituambia title tugoje mwezi mmoja, zimeenda miezi 2. So as a lessor tunafanya, tunaangalia and we advise you accordingly, because lazima tuangalie kama kwa land registry, unajua lazima sasa kampuni itasema why the titles hizi hazijatoka. Kama lessor tunahakikisha ya kwamba tumefanya investigation kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu yote, because we are saying hakuna Mkenya yote kama lessor atakaa hivyo tuangalie akipoteza pesa yake. Hakuna investor yote ata invest pesa yake tuangalie kama lessor tuone imepotea. Lakini again we are saying it is your obligation as a investor kuhakikisha ya kwamba ile kampuni nanunulia iko kwa RESA.
Ndani ya RESA.
Ni ya RESA. Uende just as simple na hiyo message, hata ikuli pesa mingi, ni pesa you are investing millions, na labda hiyo ka message itakula shilingi 2, shilingi 1.
Hiyo ndio bottom line.
Just send the confirm, hata kama ni kucall, call and come from our office, and our line is open 24/7, na najua hutapoteza pesa yako.
Thank you so much.
Thank you.
Now I have a very important question because most of the people who invest, ama most of the people who are investing in real estate, wengi wao huwa nje ya nchi. How are you helping these people? Because there are so many cases these people are being conned. Yeye ako huko, ametuma mtu ako huku amnunulie, and then unasikia ilienda hivi. How are you as RESA trying to help these people who are in diaspora and they are trying to own property in Kenya? That question, let's give the question to the treasurer. You be fair enough.
Okay, thank you so much. Indeed, a majority of investors are from diaspora, those who are investing in land, but also equally we have a big number within our country.
And RESA have come to be a solution to diasporians. And if you look at the money that we receive, foreign exchange that we receive in Kenya, this hard currency usually comes directly to the real estate arm. And what now we have come to do solutions is also coming, we have come up with policies that we have engaged even the registrars, the DCCs, to agree that those who are buying from us, they are not within, because you are supposed maybe when you are going for a board, yeah, they are not within the country. So there is that acceptance of what you call e-signatures. Yeah. Right now they can sign. We are also Yes.
We are still abroad, eh?
Yes, it's being accepted nowadays. The other thing is we encourage the diasporians, don't send money to your relatives.
Yeah. Very important.
Send direct to the company that you are engaging, because you can only hold that company accountable, because that's where the disconnect is. Yes, yeah, there is somebody that you send, let them go and view the land for you on your behalf, but kindly deal direct with the company that you are buying from. That one, you can also do in terms of searches of the company within the what you call companies registries. You can do a search for the existence of that company so that you know exactly who are the directors. That is the CR12. Once you know who are the actual directors, because those are the ones who will transfer the land to you once you have completed paying.
To you.
So we encourage diasporians, kindly buy from companies. Don't use, majority have been, we know all those stories, huh? From houses, from all those things we know. But right now, we have a solution, especially those who are within RESA. We have come to give you the solution. The solution that has been lacking for quite some time.
For the longest time, eh?
Something to do with the trust, you about even your relatives. You can bank on members of RESA.
On members of RESA. Also on that, can you add on the cartels in the land industry?
Yes. Yeah, in the land ministry, I want to say this, as my colleague had said. One, within RESA we have committees, and we have the Council of Elders who are the disciplinary committee. We have the oversight committee who my colleague here sits in that committee. We have the strategic plan committee who where our secretary is Risi here, and so many committees.
Right here, yeah.
And I can tell you there are so many companies that already we have removed them from our register. The reason is we realize they are not doing genuine business. And that's the reason why we need you to invest with RESA. So to speak about your question, matters with the cartels. We're encouraging the digitization of the registry. But it is coming with a lot of challenges because within the registry we have registrars who are not genuine, who are also very corrupt. And because when you get two titles and they have been signed by a certain registry or registrar, how do you get two titles? Yeah? So we have corruption within the registry. But what we are encouraging, let the government fast track the digitization, the process of digitizing all the registries. Right now they have started with Nairobi and Kiambu, and they are still expanding to other counties. And also want to say this matters with other challenges. We have been experiencing a lot of delays In titles.
in titles.
As some of things like now in Nanyuki, we have cases that the delay of title deeds is not within the companies, but the registry itself that put a lot of handles before we get those title deeds. So we are also urging the government, and particularly the Minister for Lands and Planning, to intervene in certain registries. We can say, let the registrars be also experience that transfer, because once they stay in one registry, that's where now cartels compromise the system. Yes.
Would you say the government is supporting you, like in terms of eliminating the cartels, in terms of make sure that you work in a conducive environment?
I think digitization is the solution. Huh? The only thing that we are saying is the process is very slow and it is really withholding a lot of money and a lot of transactions. So if digitization is fast-tracked, cartels will just vanish. They'll just die a natural death. Yes.
I want to come to Madam Risi here. Hii swali ni nyeti. Tuko na hizi kampuni zinajengea watu. You find that they are handing over projects hazijaisha. What are you doing as RESA? Because mingi kunazo ziko ndani. That is a question that is coming on my phone. Imekuja kwa inbox. Mtu ame invest na kampuni iko ndani ya RESA, alafu amepatiwa project haiko completed, and now the company is taking them in circles.
I will just take you back to what my counterpart said. If you have an issue, if you have invested with a company that is associated or affiliated with RESA, just contact us. And then from there, we'll be able to handle your case. If you feel that a company is being a bit dodgy, if you feel a company is not being really straight with your title process, or they haven't delivered what they say they would, it's just, and they are, let me insist on the fact, and they are affiliated with us, then you can reach out, and from there we can handle the situation proceeding forward. Because we are not here to necessarily protect ourselves. We are here to protect the people's interest. Yes.
Wow, that one is well answered. I want to ask you another question.
Sure.
There are so many huge companies, huge land companies, and they are not in RESA. Do they think you are like, do they have an organization? They think maybe you are an inferior organization to them. Ama what makes them not be in this organization?
I feel that is a really good question to them. What are they hiding that they are not a member of us? What do they not want us to know?
What are they waiting for?
What are they waiting for? What is that in particular that they're hiding that they don't want to be a member of RESA? Probably that should be a question that is posed to them.
To them, eh?
Yes.
I hope maybe some of the companies are watching and they will join eventually.
We hope so.
Because this is the movement.
That is true. That is true.
I want to come to the treasurer, Mr. Kero.
Yes,
Sorry. Because naona maswali napitisha, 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 but I hope you are going on well. Na if you're watching, if you'd like to confirm if any of these companies iko kwa RESA, unatuma jina ya kampuni kwa 23878. And also we have a hotline, 0742 232 323. Mr. Keru, I want you to take us through the process of transferring of land ownership, because najua kuna watu wengi sana hawajui hii kitu huwa inaenda aje.
Kweli, kweli.
In layman's term, utupeleke unafaa kufanya hivi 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 hadi mwisho, vile title itakuwa processed.
Sasa.
Now you are the owner of the
Asante sana kwa hilo swali, na umesema ya kwamba I say in layman's language, kwa hivyo nitatumia Kiswahili. Mnaposikizana na muuzaji mwenye yule anayekuuzia shamba, kuna yale mambo ambayo pengine nitayataja tu kwa kifupi unapaswa kufanya. Kwanza yametajwa hapa na wenzangu ya kwamba unapaswa kufanya search, na sio search tu kama vile walivyosema, sitarudia. Do your due diligence and all that, talk to the neighbors and all that. Mkishasikizana na huyu jamaa, angalia kwa map ndio usiuziwe shamba liko hapa ambapo tuko, kisha ujikute mtoni. Kwa hivyo angalia map na kila kitu. Kisha baadaye, iwapo una uhakika kwamba shamba ndilo hilo na linakufaa na unalipenda, basi mtaelekea hadi kwa wakili, sivyo? Na kisha atakuja na title na uko na search. Kwa hivyo mtaandika agreement, kisha baada ya hapo mkisikizana kuhusu malipo, iwapo atakwambia ulipe 50%, kisha baada ya board umlipe zilizosalia, basi iwe hivyo. Kwa hivyo ningesema kwamba baada ya kufanya hayo mambo yote, mtajaza inaitwa application consent, inaitwa application ya, kuna application ya consent ya, kisha kuna transfer.
Mkishaenda board utapatiwa consent ya kwamba umeitikia kumuuzia shamba na itasainiwa na DCC. Tunamuita DCC ama DC siku hizi. Kisha baada ya hapo baada ya kusainiwa kwa hiyo consent unapaswa kummalizia pesa zake kwa sababu tayari shamba ni lako. Utachukua stakabadhi zako uzipeleke hadi kwa registry kule kwa mashamba. Kisha shamba litakuwa lako. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo na changamoto ambazo tumepata ya kwamba baada ya kwenda board kuna baadhi ya utakuta kuna board zingine ambapo ukienda hazisainiwi wakati huo huo. Kwa hivyo zinakaa wiki moja. Kwa mfano hapa kwetu Makuyu, DCC wetu atakupatia wiki moja ndio apate ya kwamba kama kuna mtu ataleta malalamiko. Kwa hivyo yeye huchukua wiki moja baada ya board. Kwa hivyo usimlipe yule mtu. Na vile vile usimuitikishe yule ambaye umemuuzia shamba achukue hiyo consent, kwa sababu akiichukua wewe huna njia ambayo utakayofuata akumalizie zile hela ambazo zimebaki. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunapaswa kuyafuata. Ukishaenda board, hakikisha kwamba yule ambaye amenunua shamba kabla achukue consent amekumalizia hela zako. Kisha baadaye mtapeleka kule kwa registry, kisha title itatransferiwa kwa jina lako. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo pengine si mambo magumu, lakini kwa mtu ambaye hajazoea ama hana uzoefu, it looks like a mlima ama complicated.
complicated process,
Lakini iwapo una tashwishi, ningekuomba mtumie wakili. Mtumie wakili. Usitegemee sana kampuni ambayo inakuuzia, kwa sababu wakili wanajua haya mambo ambayo yanapaswa kufanywa.
Yanafaa Kufanywa.
All these things are they are a bit complicated, lakini ukishazoea tunasema ni kama kunywa maji.
Inakuwa kama kunywa maji.
Yeah.
Thank you so much for the answer. I want to come to Mr. Think Real Estate. Naona na kidogo unakuwa left out. I want you to talk about, here we are protecting the buyer, but there's influencers. And I'm asking that question also for myself. Are you protecting influencers? Because some companies are defrauding influencers. Unapata umefanya kazi ya kuinfluence tuseme for 3 months and then there's no money. Mko na mikakati ya kuprotect pia influencers ama ni wenye wananunua mashamba peke yao?
Oh, okay. Good evening once more. I'm Waweru John, Director, Think Real Estate. Thank you for the questions. Let's say first, I would like to thank you guys, our influencers. Like me personally, I would thank Lecho Ngige. She have been with my company for now 3 years. So I appreciate her so much with his husband, Gian Dongo. And I would like to see as companies, if somebody have worked for you and he or she is delivering, there is no even not even an influencer, your employee, if you are making money, I think I would say real estate have money for everyone. There is no way you can be that greedy to enjoy all the fruits so you all alone. Everyone should be enjoying the fruits with you because it is a hustle. Kuuza mashamba si kazi Si rahisi.
Si rahisi.
If amekusaidia, mnaendanga naye kwa shamba, you make that sale, it's good to appreciate. So zile kampuni ziko tumeshikana, tuko kwa hii kikundi ya RESA. I think ni kampuni ama ni madirectors wenye mimi nasemanga wenye wako na kichwa mzuri.
Ni watu wako na kichwa mzuri.
Wako na kichwa mzuri. There is no way unaweza taka your employee nini, afungue nyumba na wewe ni magari tu unanunua.
But unaweza kuwa hutaki but ujipate kwa hiyo situation. Now how is the influencer protected?
Okay, I think influencers, what I would say is you as influencers mnafaa mshikane hata nyinyi.
Tutengeneze.
Mtengeneze association yenyu yenye hata nyinyi itakuwa ikimtetea. Mnaelewa? Juu hata nyinyi mko with a very big to big, big part to play.
It's a big group.
Yes.
Yeah, thank you so much. And you're running short of time. I want to know from the treasurer, very fast. Do you have like surveyors you're working with? Do you have like your surveyors, your lawyers, and a RESA?
Thank you for that question. Ningetaka kujibu hivi. Kati ya members wetu kuna mawakili, kuna wale ambao they are professional architects, engineers and also surveyors. Kwa hivyo tumechanganyikana wafanyi biashara na watu katika ambao wamekolea katika hizo areas ambazo nimetaja. Kwa hivyo katikati yetu tuna kila aina ya watu ambao wako katika idara hii na wako professional in this area.
Okay.
Yes.
Now I think you're winding up, and to be fair enough, I want to give each member, hadi hao wako nyuma, each, I see we have like 14 minutes, so each 2 minutes will do, strictly 1 minute 30 seconds, starting from the chairman Murang'a here, atuambie mawili matatu tukimalizia.
Oh, no kũmũcokeria ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ũguo mwatwĩrorera, o ningĩ mwatũria ciũria nyingĩ. Nĩ njũĩ nĩ twacicokia wega, na iria tũtanacokia, we are getting reach to you. Cha muhimu sana ni kujua RESA iko na RESA inazingatia ama nĩra kũgitĩra we mũgũri wa mũgũnda, we mwonjorithia, to make sure that you get your rightful title, to make sure that everything goes well, make sure that the companies that you are buying, they are legit. So mine is not needed to tell you that as you buy, as you invest here in Kenya, just make sure the company that you're investing in, it's amongst us. Yes.
Thank you so much.
Thank you so much for tuning in. As I had said, I'm Daniel Wajohi, Director of Dominion Ridge Properties, and we have really appreciated the way you have been with us throughout the session. And maybe what we can urge you is to, as you make any investment, please invest with the companies that are registered with RESA, so that in case of anything, we can be able to make follow-up and to make sure that your money is not swindled. Thank you and have a nice evening.
Hi investors, once again this is Ken Gitau from Froliman Property Merchants. We thank you for being with us during this session as we try to enlighten our investors on what to do and what to look for while purchasing land. I think we've covered better part of the questions that maybe our viewers were wanted to ask. We ask you also to be very keen and cautious and do your due diligence quite well as you purchase land. Also, as members of Real Estate Association, we are here and as an association are dedicated to deliver quality for all our customers.
Thank you, thank you.
Thank you and have a good evening.
Thank you, thank you.
Good evening once more. I'm Catherine Realtors. We are based in Murang'a. Our projects are in Kirinyaga, Kirinyaga County. We deal with Makutano and Mwea. I want to take this opportunity to thank our viewers for listening to us, asking the questions, and also to thank every member who is here. If it weren't for all of us, RESA wouldn't be here. I also want to thank our chairman, Mr. Kinyua Wairato, for giving us this platform as Murang'a Charter. And I also want to tell our investors that RESA is the real deal. Please look out for the companies that are in RESA and invest in them. There you'll be safe. And then there will be Realtor out there asking him or herself, why would I invest my time, my company into RESA? I believe we are a voice right now in the industry. And I feel in the future, even when it comes to the stakeholders, the Law Society of Kenya, the surveyors, I feel we are also part of this industry and we have a voice. So I believe if the more we are, the more we have a voice. So all those who are out there and their letters, come and join us.
Come and join us.
Yes.
Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ.
Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Thank you so much, and thank you for listening to us.
Thank you so much. You're welcome.
And also look out for the next segment. We'll be in Malindi. God bless you.
All right.
Nĩ ngũcokia ngatho mũno mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ũnyitanĩri ũcio mũnene mũno gũkũ Metumi gũkũ Murang'a. Njĩtagwo Nexus wa Nexus Charters Limited. Nĩ ngatho ngũcokia nĩ ũndũ wa RESA nĩ tũmĩte ona even our sales cithiĩ igũrũ, tondũ ona customer nĩ maroria mũndũ, "Are you in RESA?" Na tũgacokia ngatho mũno, and that's the spirit that we want in this industry. When a customer comes, agoka akanjũria, "Nĩ ngwenda kũgũra kũrĩ we, where is certificates, nĩkĩ ũngĩnyonia?" Of course we have that code, we have that number that you can call to our office there, Spam Mall. Koguo tũngĩra aigithia aitũ nĩ tũ RESA nĩ kũrehe sanity, nĩ kũrehe ũiguano wa mũigithia na mũgũri. Koguo tũthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria he muoyo ũrĩ oho, koguo tũtigate kĩoneki gĩa kũigithia.
Thank you mũno.
Tũthiĩ na mbere. So God bless you.
Thank you.
We are within the Murang'a and the environs, the other counties like Machakos. So thank you, God bless you.
Thank you so much. Briefly.
Thank you very much. Marĩtwa makwa ta ũrĩa ngũgwetete harĩa kabere kũrĩ mwĩroreri witũ, we wahũthĩra mahinda maku, njĩtagwo Lewis Nyike wa Kabutha na ndi director wa kambuni ĩtagwo Lex Cares Realtors. Tũkoragwo gũkũ Keno, nyũmba ĩtagwo Sky One Business Center, na twendagia broti gũkũ Keno, Kabati, Makuyu na area ici ciothe. Na ngwenda kũmũhakikishira we ũgũtwĩroragĩra, ndũkae gwĩtigĩra kũgũra mũgũnda, o mbeca iria wĩ nacio, o ũrĩa ciĩ nini, ũka nĩ tũgũgũthikĩrĩria na tũtwane hamwe nawe. Gĩkeno gitũ nĩ gũkuoya kuma thĩ wambatĩte na igũrũ, na koguo nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa inyuothe mwatwĩrorera, na tũkwenda kũmũnyita ũgeni rĩngĩ na rĩngĩ, na nĩ ngwenda gũcokeria even other directors arĩa me haha na arĩa me kũraya nĩ tondũ wa kũnyitanĩra, nĩ tondũ wa tũthondeke RESA na ĩrĩa ĩkoretwo ĩ icokio kũrĩ kĩrĩro kĩa andũ aingĩ. Thank you mũno.
Thank you.
Ngai amũrathime na akĩmũhe mahinda mega. Asanteni sana.
Thank you, thank you, thank you, thank you. From that end, tukuja tukimaliza hivi.
So thank you so much, our viewers. Thank you for joining us in this evening. Tunawashukuru sana, na kitu nenda naweza kumalizia, hii ni Anthony Wikra Property Company Limited. Ukienda kwa kampuni yote upate haiko kwa RESA, ukimbie na ukimbie mbio. Ukipenda upate haja jisajili. As much as you are going to do any other search, the first search the company. Kwanza utafute ni nani huyu na ni akina nani hawa, na sio pengine pate ni RESA 23878, upate kama yuko pale, ukimbie kama risasi. God bless you.
Wow.
Okay, again this is Waweru, Director, Think Real Estate. Niĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa eroreri itũ gũtwĩrorera na gũtũnyitĩrĩra as RESA. Njuge ithuĩ twendagia mĩgũnda gũkũ Keno, Kabati, Thika, kũrĩa Makutano nĩkuo tũnyitĩte mũro kabisa. Twĩna broti cia kuma 200,000 na nginya 1.2. Site visit citũ cikoragwo every Wednesday and Saturday, and which is free of charge. Title citũ tũheanaga within 30 days.
Thank you.
Welcome to Think Real Estate.
Thank you. Thank you.
Where we say your success is our mission.
Wow. A nice slogan.
Yeah. Thank you. I want to thank all our members, our viewers. My name is Peter Gitau Kariuki, MD Olive Limited. If you want to acquire property around Ngong area, kindly you can visit our website, our Facebook. You can chat with us and you will acquire. Ngong is the most sought area in matters with property, and you have along Ngong Suswa Road, where it's a new bypass, new frontier.
Karibuni sana, we invest around Ngong area. Karibu.
Asante.
Thank you very much. Keru Kamau, Big Block Properties. I repeat again, an authority in Keno. Be wise. Nunua kutoka kwa kampuni za Resa na hautalia. Thank you.
Thank you, thank you. Madam Reese here.
So I'm going to speak to the women out there. Najua panel ni kama imejaa wanaume, but I know 60% of the women, of the buyers in real estate are women right now. And I want you to rest assured that your interests are being protected right here at RESA. So do not be afraid to purchase or invest in land just because someone else was defrauded. Just do your due diligence, come to us, look at the companies that you want to invest with, whether they are affiliated with us, and then proceed with comfort to invest. So women, your interests are protected.
Oh, wow. Thank you so much. And my name is Kevin Kanamuhia wa Maingĩ, and I'm so honored for this opportunity, and I'm looking forward to maybe host this discussion once more. And mwiroreri we nawe ũrakĩrorera, ĩtĩkĩra kũ invest na kambuni ciothe iria ciĩ affiliated kana iria ciĩ thĩinĩ wa RESA. Angĩkorwo hihi kambuni ĩrĩa ũragũra mũgũnda nayo, ama if the company that you're investing with is not in RESA, if an issue occurs, ndũgakorwo na mũndũ wa kũũria kĩũria, hautakuwa na mtu wa kuuliza swali. And remember our SMS line, ukitaka kujua kama company, any company is in RESA, unafaa utume the company's name to 23878. Also, we have a hotline, 0742 232323. We are winding up and we have a cake here. Now I think I'll hand the mic to the cake girl. She take us through the next segment. Thank you so much.
Good evening once more. Andũ a Murang'a tũrĩ atugi na nĩkĩo keki ĩno ĩ haha na RESA in general, mũndũ wothe ũmitĩte a realtor, you'd come to attest that most investors are generous. Na anga ndĩrahenania, we are generous people. Koguo rĩrĩa tũgwĩciragia ũhoro wa mũcemanio ũmũthĩ, we thought of a cake. Unfortunately, we are not going to be able to share it with our viewers. We will eat on behalf of you people. So it is just a small thing. We want to say thank you to the Murang'a Charter. Thank you for everyone who is here. Thank you for representing the bigger RESA family. And we keep strong. Out there, if you are a realtor, I'm still repeating, come and join us. We be a bigger family. And since I'm not the chairman in Murang'a, I would like to give our chairman this chance to come and share with us this cake as we wind up. Karibu, chairman.
Thank you. So, wow, it's a very beautiful cake. I don't know. Yeah, but the name Murang'a. So beautiful. So thank you so much, Catherine. I think tutakata tu na wewe, then you'll be able to share. Haina mambo mingi hii. Yeah, just share. And we are grateful for this moment and also for this beautiful cake. So viewers, hii ni keki ya Resa hapa Murang'a, tunaikata.
Haina wimbo.
Ah, oh, wimbo. So we just cut it as it is. We are celebrating. This is so nice. Resa idumu.
Kata Sio gari.
All the companies to join us together. Wow, this is nice.
Kata.
Tunaona Optiven pale anasema yake yawekewe.
Kata. Sio gari.
Chairman Kinyua Iratu, tutakuwekea yako. Oh good. This is nice. Inaenda hivyo.
Yes.
Ah, this is nice.
Sasa juu ni uko hapa, you represent the members in partaking it.
It's okay, no, right. No problem.
We give him a big piece to represent all of us.
Oh. You give me usimpatie kidogo kidogo.
Kani kadogo.
Okay, thank you so much. Tafungua mdomo yangu yote.
Wow.
Clap.
Thank you.
Thank you so much. Thank you. Thank you.
You can wind up.
Yes.
Yeah, I think do we wind up like
www.realtorsolutions.org na no ũtũme short code
Mwiroreri, our viewers, thank you so much for being part of this discussion. Of course, more and more of this will be coming up. Stay tuned to all our pages. We have the RESA page, we have the Chairman Kinyua Irato page, and maybe my page, of course, if I'll be hosting the next discussion. So prepare your questions. Na wale hatujajibu leo, tutakujibu in the next discussion. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. So honored to be part of this discussion tonight, and have a good night. We love you so much. And of course, when you invest, that is in RESA.
Good news.
Tunawapenda sana. Bye bye. Good night.
Good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 23 2323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo www.realtorsolutions.org, na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Macerere Ruiru Spa Mall, second floor, S37. Thimũ nĩ 0742 23 2323. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investment. Good news, good news. Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa kũgita tũrĩa nĩme, na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website nĩguo w.